Katika taifa. Watu wanafukuzwa kazi, kweli kuna wengine wana makosa, lakini hatuelezi makosa yao ni nini. Watu wanafukuzwa kazi, nafasi za mashirika ya umma zaidi ya mashirika 20 sasa hivi hayana uongozi, hayana bodi, ni hasara kwa taifa. Watu wanafukuzwa tu, rais anafukuza, tunaona sawa, ni majipu. Waziri mkuu anafukuza, tunaona ni majipu. Mawaziri sasa wanafukuza, ni majipu. Manaibu waziri wanafukuza, ni majipu. Wakuu wa mikoa, wakurugenzi wanafukuza. Sisi tunasema ni majipu, majipu. Biashara gani ya majipu ambayo haina utawala wa sheria?
Na hayaishi wala.
Sio, unanielewa jamani? Kuna wengine wanafukuzwa kwa sababu wanahisiwa tu wana uhusiano na Chadema, wanafukuzwa kazi bila kusikilizwa. Hatuwezi kuongoza taifa kwa presidential decrees au kwa leadership decrees, yani kwa matamko ya viongozi. Nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwanza katiba, sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Hatuhitaji kuiba kwa CCM. Kama mnatumbua jipu la meya, basi tueleze meya kafanya 1, 2, 3, 4, 5, kaiba hiki na hiki na hiki na hiki, anachukuliwa hatua 1, 2, 3, 4, aende kwenye vyombo vya mahakama vikafanya maamuzi. Mahakama ndio chombo cha kutoa haki. Haki haitolewi na Magufuli. Sijui mnanielewa jamani? Sasa mimi nilisema